Mgeni rasmi Miss Ruksa Akanji, Miss Josephine Elizabeth, Mr. Hassan, Director, Mr. Joseph Kilumile, ndugu waheshimiwa waalikwa wote, mabibi na mabwana, ndugu waandishi wa habari, asanteni sana kwa kuja katika uzinduzi wa kampeni hii ya Nishike Mkono Ninyanyuke. Tunawashukuru sana wadhamini wetu wa MCL, kwa kweli wametuunga mkono kwa hali na mali kuwezesha kupata kipato cha kuweza kujitegemea makundi haya maalum ambayo ni wanawake, watoto wenye changamoto, watoto yatima, walemavu, wazee na vijana. Naanza rasmi risala yangu kwa mgeni rasmi. Okay. Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mungu kwa kutupa afya njema na kutuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni ambayo imekusudia kuleta suluhisho la pamoja kwa jamii. Tunapenda kutumia nafasi hii kuwakaribisha wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, kwenye uzinduzi wa kampeni ya Nishike Mkono Ninyanyuke na kusikiliza historia, mafanikio, malengo na matatizo yanayoikabili taasisi na jamii kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, Voice of Women Organization ni shirika lisilo la kiserikali na limesajiliwa kwa mujibu wa sheria NGO Act 2002 kwa namba za usajili 00NGO/R/029. Limeanzishwa mahususi kwa lengo la kusaidia jamii, hasa watoto, vijana, wajane, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu dhidi ya matatizo ya kielimu, afya, uchumi na utamaduni kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, tangu kuanzishwa kwa shirika hili tumefanikiwa kufanya miradi miwili na mmoja ni wa biashara chacha, na huu ulikuwa mfumo wa kuwaunganisha vijana na wanawake 600 takriban, ukifahamika kwa jina la YDF/BCC, ili kutengeneza soko la uhakika la ndani na nje ya nchi na kuwezesha kupata mitaji bila riba, vipimo na matibabu bure, na elimu ya juu ya masuala ya kifedha, ujasiriamali, kwa lengo la kuwawezesha vijana na wanawake kujiajiri ili kujikwamua kiuchumi na kumiliki mali. Lakini pia mradi huu ulisimama baada ya kuingia janga la corona COVID-19, hivyo hatukuweza kukutana mara kwa mara, japo tuliweza kuwa na wanachama hai zaidi ya 1000 Tanzania, Dar es Salaam pia. Okay. Mradi wa pili ni Mwenzi Wangu Afya Yangu. Huu ni mradi wa afya ya uzazi kwa mabinti walioko mashuleni juu ya matumizi sahihi ya pedi, tunaweza tukasema taulo za kike ya kwa Kiswahili sanifu. Tulifanikiwa kugawa vitabu ambavyo vilitengenezwa na Voice of Women Organization kwa ajili ya mafunzo juu ya matumizi sahihi ya pedi, taulo za kike kwa mabinti, na tuliweza kufanikiwa kuzifikia shule zaidi ya 5 ili kufanikisha elimu hii na ugawaji wa vitabu hivyo. Ndugu mgeni rasmi, shirika pia liliweza kutoa misaada mbalimbali kwenye vitengo vya watoto wenye ulemavu shule ya msingi Kibamba. Lakini mbali na hayo, shirika linalea vituo viwili vya watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu. Kituo cha kwanza kiko Mbezi Mwisho Louis, kiitwacho Watoto Wetu Tanzania, chenye jumla ya watoto 30, na kingine kipo Gongo la Mboto kinachofahamika kwa jina la Salt, chenye watoto wenye matatizo ya utindio wa ubongo chenye idadi ya watoto 30. Jumla ya watoto wote ni 60 na wanaoishi mazingira magumu mitaani ni watoto 100. So ukijumlisha hapa inakuwa ni 160, wakiwepo wajane 50, watoto yatima 60 na watu wenye ulemavu 50. Ndugu mgeni rasmi, sehemu zote hizo tumefanikiwa kupeleka vifaa vya shule, tumefanikiwa kutembelea kaya tofauti za wilaya ya Ubungo na kuwapa wajane na wamama wanaoishi mazingira magumu mitaji Kwa ajili ya kuanzisha biashara ndogo ndogo. Vile vile tumefanikiwa kuwasaidia mabinti 28 na wavulana 22 walioferi darasa la 7 na form 4 kwa kuwasaidia kujifunza elimu ya QT na cherehani, na misaada yote hii imegharimu kiasi cha shilingi milioni 6. Ndugu mgeni rasmi, fedha hizi zote zilikusanywa kutoka kwa wadau mbalimbali na watu wenye mapenzi mema kwa jamii. Mipango ya shirika ni kuhakikisha kuwa tunakuwa na eneo la mafunzo juu ya malezi bora na ufundi wa vitu mbalimbali kwa watu wenye ulemavu, mabinti waliokatisha masomo yao kwa sababu ya mimba zisizotarajiwa na vijana wasio na uwezo wa kujiendeleza kielimu na kiuchumi, wanaoishi katika mazingira magumu na wenye utindio wa ubongo. Hii ni kuweza kuwainua kiuchumi na kuwasaidia kuundwa kwa soko la pamoja ili kupunguza utegemezi na unyanyasaji wa kijinsia kwa jamii na katika makundi maalum. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Voice of Women Organization inakabiliwa na uhaba wa fedha kwa ajili ya kuendeshea miradi ya Nishike Mkono Ninyanyuke, wenye lengo la kusaidia na kuonesha fursa kwa jamii ili kutatua changamoto zinazokabili wajane, yatima, vijana, wanawake na watu wenye ulemavu nchini. Ndugu mgeni rasmi, katika kampeni hii ya Nishike Mkono Ninyanyuke tumekusudia kukusanya milioni 100 takriban kwa ajili ya kuwasaidia wazee kupata mashini ya kusaga na kukoboa, cherehani, mtaji wa batiki na sabuni kwa wajane, kituo kwa ajili ya mafunzo ya ufundi kwa vijana, mafuta ya ngozi kwa ajili ya walemavu wa ngozi na mitaji midogo midogo kwa watu wenye ulemavu, vijana na wanawake, ili waweze kuanzisha biashara ndogo ndogo kwa kuweza kujikimu mahitaji yao ya kila siku na kuacha utegemezi, na wale ambao hawana uwezo wa kupata hata mlo mmoja kwa siku. Hivyo basi, ndugu mgeni rasmi, tunaomba tumalizie kwa kusema kwamba tunakushukuru kwa kuchukua muda wako wa kufika hapa ili kuungana pamoja nasi katika uzinduzi wa kampeni hii yenye harambee kwa ajili ya makusanyo ya michango kuweza kusaidia wahitaji. Tunakuomba upokee risala hii kwa mikono miwili. Mungu akubariki, akujalie maisha marefu zaidi na akuongezee pale ulipotoa. MCL, mwanga wa maisha, faidika na MCL. Thank you. Asante. Basi baada ya kumaliza risala hii, nisipende kuwachosha kwa sababu ratiba inanibana, nitamruhusu MC hapa ongeze. Naomba nimkabidhi mgeni rasmi Miss Ruksa Kanji risala hii ili aweze kwenda kuifanyia kazi. Asante.